Heri uvumilie shida, heri uvumilie mateso, heri uvumilie kutengwa, heri uvumilie ugumu, usimame na wokovu. Wokovu simama nao hata kama hali mbaya. Wokovu simama nao hata kama hali ngumu. Wokovu simama nao hata ukibaki peke yako. Kwa ugumu wote simama, endelea mbele, kwa sababu wokovu ni wa thamani kuliko chochote. Baba zetu wa imani walipobeba wokovu, haukuweko ugumu wa kuwarudisha nyuma, hakikuweko kitu cha kuwatenga na wokovu. Waliushika wokovu kufa na kupona. Wengine walilala kwenye mapango wakiulinda wokovu, wengine walivaa ngozi za kondoo wakiulinda wokovu, wengine walikatwa vichwa wakiupigania wokovu, wengine walikubali kutengwa na wazazi wao, walikubali kutengwa na ndugu zao, ila hawakukubali kuacha wokovu. Walitembea na wokovu walipokuwa akiwa sirini, walitembea na wokovu walipokuwa akiwa hadharani, walitembea na Mungu akiwa sirini, walitembea na Mungu hata akiwa hadharani. Wao Mungu kwao alikuwa ni kila kitu. Mungu kwao alikuwa ni maji yao, Mungu kwao alikuwa ni mavazi yao, Mungu kwao alikuwa ni wazazi wao, Mungu kwao alikuwa ni kila kitu. Waliufanya wokovu kwa kila kitu katika maisha yao. Waliona ndugu sio kitu, waliona ujana sio kitu, waliona ubinti sio kitu, waliona si kuwa na hali fulani sio kitu, wakakubali kuvipoteza vyote, lakini wasimame na wokovu wa thamani. Wokovu wa thamani ni kusimama nao. Ni kweli kusimama na wokovu sio rahisi, sio rahisi. Kama kijana kusimama na wokovu sio rahisi kwenye dunia hii iliyojaa vimini, dunia iliyojaa ushawishi wa kila namna. Sio rahisi wewe peke yako kusimama na wokovu. Unakuta vijana na kushangaa, unakuta mabinti wenzako na kushangaa, lakini nasema simama tu, pambana tu, simama tu na wokovu, hata kama hali mbaya, hali ngumu, endelea komaa hivyo hivyo, tutavikwa taji baada ya kushinda. Yaani katikati ya ugumu unapenya kikamanda, katikati ya mambo ambayo hayawezekani, ni unbelievable kwenye mazingira tu fulani ambayo hayawezekani kabisa, lakini kijana unatembea, unakwenda, unaulinda wokovu, unapita mahali msimopitika, lakini fikra zako unamfikiri Kristo, kwamba Kristo kwangu ni maisha yangu, Kristo kwangu ni chakula changu, Kristo kwangu ni kulala kwangu. Popote unapotembea unatembea na wokovu, popote unapolala unalala na wokovu, popote unaponena unanena na wokovu, popote unapowaza unawaza na wokovu, popote unapotenda unatenda na wokovu. Wokovu wa thamani baba zetu waliusimamia, waliusimamia walipokuwa vijana, walijilinda hata kama hali ilikuwa ngumu, walikomaa tu, walijua iko siku tutang'aa kama mwangaza wa anga, kwa sababu Biblia inasema kwamba nao watakaoshinda nitawavika mavazi meupe na kuwavika taji watakaoshinda. Katikati ya ujana unapenya, katikati ya ubinti unapenya, katikati ya umama unapenya, katikati ya ubaba unapenya, katikati ya hali ngumu ya kimaisha unapenya, unasimama na wokovu. Wewe tu, wewe kuleta habari. Sikia katika kitabu cha Mwanzo hapa kwa habari ya wokovu wa thamani. Mwanzo 39 mstari wa 9 anasema, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala bwana wangu hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Sikia maneno ya Yusufu. Yusufu anamwambia mke wa Potifa. Mke wa Potifa, ukisoma hapo nyuma, anasema kwamba mke wa Potifa akamwendea Yusufu akamshawishi kwamba Yusufu, zini na mimi, lala na mimi. Lakini Yusufu ndo anakuja kumjibu hapa kwamba ni kweli katika nyumba hii mme wako ameniamini, amevitia vitu vyote chini yangu mimi. Yaani katika nyumba hii hakuna mkuu isipokuwa mimi, na bwana wangu hajanizuia kwenye vitu vingine vyote, nina uhuru kwenye vitu vingine vyote isipokuwa akanizuilia wewe. Yusufu anasema kwamba nifanyeje ubaya huu mkubwa, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu, nifanyeje? Sikia watu walioijua thamani ya wokovu. Ingekuwa ni kizazi hiki, Yusufu angezini angejua si Jumapili tatubu. Yusufu angezini angejua Jumapili tatengeneza na Mungu. Lakini kwa sababu Yusufu alifahamu kwamba ukizini mara moja tu unaweza usije kusamehewa milele. Ni kweli kanisa linaweza kukusamehe, mchungaji anaweza kukusamehe, lakini mbingu zinaweza zisije kukusamehe mpaka unakufa, kwa sababu toba ya zinaa ina gharama, sio mchezo. Angalia Daudi alipozini. Daudi alipozini, Mungu kaweka adhabu kwamba chagua, je, ukimbie mbele ya adui zako kwa miaka 7 au nikupige kwa tauni kwa muda wa siku 3? Sikia hicho kitu. Daudi aliona tu hajaribu tu kuomba msamaha kwa Mungu, Mungu mwenyewe kampunguzia adhabu, akaanza kufukuzwa na maadui zake miaka 7. Miaka 7 Daudi anakimbia akiwakimbia maadui. Zile ni gharama, kwa sababu alitenda dhambi ya zinaa. Mpaka Daudi anakuja kusamehewa ni cha moto alikiona. Miaka 7 unakimbia, unataka kukuua, unakimbilia hapa, wanakuja mtoto wake. Yani adhabu ile ukisoma pale, akina Absalomu alianza kufanya vituko, Mungu alikuja akampa Daudi adhabu. Sasa unakuja kurudi kwenye Yusufu hapa, anasema kwamba nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Sio kwamba nifanyeje ubaya mkubwa nitaenda kutubu Jumapili. No, Yusufu alijua kwamba wokovu ni wa thamani, hata kama mazingira ni magumu hapa kushinda, ila heri nikimbie, heri nionekane mshamba, kwa sababu nikizini tu hapa pengine nitamkosa Mungu milele na milele. Wokovu wa thamani, wokovu ni wa thamani kuliko chochote. Baba zetu walikubali kupoteza, baba zetu walikubali kutengwa, baba zetu walikubali kupoteza ndugu zao, baba zetu walikubali kupoteza vyeo vyao, baba zetu walikubali kupoteza heshima zao, wakiutetea na kuulinda wokovu wa thamani.